Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niko salama na nifahamu kwa majina naitwa ISAYA OLEPOSE Laizer. Nimekuja tena mbele yenu kwa siku ya leo kutaka kusema baadhi ya vitu ambazo na mimi nimeona kama kawaida yangu nisiwe sehemu ya kunyamazia maovu, lakini leo nitajikita kwenye kutoa ushauri kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi nimeshuhudia jana kamata kamata ya polisi kumzuia Heche kwenda kumzika Raila Odinga. Na mimi nataka tu niseme ni mwendelezo ya baadhi ya vitu vya kuchochea vurugu kwenye taifa letu. Na kama kuna taifa ambalo raia yake imevumilia mateso, manyanyaso, ni taifa la Tanzania. Na tunajaribu kuvumilia haya mambo kwa sababu ya upendo wa dhati tulionayo ndani ya taifa letu. Na ikifika sehemu ambayo raia sasa wataona kwamba hakuna namna, yani hata ukijaribu kuvumilia haivumiliki tena, nadhani watachukua hatua, na nadhani huenda tarehe 29 ndio hiyo ambayo inaweza ikaleta mabadiliko makubwa yasiyotarajiwa ndani ya taifa letu. Ndugu zangu, mimi niseme tu mambo mawili muhimu sana. Mheshimiwa Rais Samia, mwendelezo huu ni ya kuchochea au ni ya kutengeneza vurugu. Unajua nyewe mnasema mnataka kulinda amani ya taifa, lakini actually sisi ndio tunalinda amani ya taifa hili, kwa sababu hakuna amani bila haki. Sasa sisi kama tunadai haki, tunasema bwana watu wasitekwe, tunasema watu wasiwawe, tunasema watu wasikamatwe hovyo, tunasema watu wafate utawala wa sheria, wafate taratibu wanapotaka kufanya vitu, taratibu tulizojiwekea. Sisi ndio tunahitaji amani na mshikamano wa taifa letu. Lakini wanaoandaa hizi vurugu zote kwa kutumia mamlaka, wao ndio wanaandaa vurugu ya taifa letu. Actually serikali ndio inaandaa vurugu ndani ya taifa letu kwa sababu tu. Sasa mimi niseme tu, Mheshimiwa Rais Samia, umeshawadhibiti wapinzani wako wote, umewadhibiti kwa sababu Luhaga Mpina umemuondoa kwenye, haingii kwenye kinyang'anyiro, Lissu umemweka ndani. Lakini swala lingine la ambalo la kushangaza zaidi, pamoja na kufanya hayo yote, bado wananchi wanapiga kelele wakihitaji mabadiliko. Kwa hiyo kumbe kelele sio ya Lissu, kelele sio ya Luhaga Mpina, kelele sio ya Polepole, kelele sio ya Heche, kelele ni ya kwetu sisi wananchi. Wananchi ambao hawajagombea ubunge na wala hawajawahi kugombea ubunge na wala hawataki ubunge. Wananchi ambao wao kazi yao wanahitaji kuona haki, ndugu zao wanaishi salama, wao sisi wenyewe tuishi salama ndani ya taifa letu. Lakini leo umejitahidi kuwanyamazisha bila mafanikio, kwa sababu watu wa wengine wanapotezwa, bado wengine wanaibuka. Wengine haya, sasa Mdude Nyagali amepotea, kelele imenyamaza. Kwani msijifu haya, Polepole amepotea, kelele imeisha. Mimi nadhani ni jambo la kujifunza tu kwa kutumia, yani hii kitu haihitaji sana yani haihitaji hata kuumiza akili sana. Ni jambo la kufikiria tu Mheshimiwa Rais, kwamba hivi Mheshimiwa Rais, wewe unapong'ang'ania kupata urais wa viti maalum, kwa sababu wewe unataka urais wa viti maalum, kwa nini basi usitengeneza hata maridhiano ya kitaifa ya kuja pamoja kudhibiti haya maovu ambayo watu wanalalamikia, alafu twende kwenye mchakato ya kama ambavyo taasisi nyingi zimeshauri, ikiwepo za dini, asasi za kiraia, hata viongozi wengine waliostaafu walishawahi kushauri kitu kama hicho. Kwa nini usitengeneze na bado muda unaruhusu, hata kama inabaki siku 14 unaweza kurudi nyuma ukafikiria. Wewe ni mama, mwenye watoto. Kuna watoto ambayo inapigwa kelele kwamba wamepotea. Wewe unaziba. Mimi nasema kuna maneno kwa Kimasai inasema umbwa alikula mavi si kwa sababu alikosa mtu wa kumwambia hiyo ni mavi. Ni kwa sababu alikataa kusikia kuwa makosa yake anayefanya anaweza akafanya akasababisha akawa ni mnyama wa mwisho anayekula kinyesi. Serikali yetu naye imeziba masikio, na si kwamba wamekosa watu wa kuwashauri kwamba haya mnayofanya sio sahihi, ila wanaziba masikio kama ile ya umbwa ya hadithi ya stori za Kimasai. So mimi nataka niwaambie hivi, na Wamasai bado wamesema kwa Kimasai kwamba emisimisi na doro, it means kwamba ya vitu ambavyo bado havijafika ni fumbo, yani vitu ambavyo, yani vitu vya kesho ni fumbo kwenye maisha. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rais, tuliona marais wangapi kwenye hii dunia ambayo walifanya vibaya, walikataa kusikiliza watu, lakini baadaye wakaishia kuwa vibaka. Vibaka kabisa. Mtu amekaa Ikulu lakini baadaye akarudi akawa kibaka kabisa. Au ukaacha historia mbaya kwa watoto wako. Mimi nadhani Mheshimiwa Rais, wewe umeshakuwa mkuu wa nchi. Na mimi ndio maana nasemaga kila siku, kutukana sio issue, tujenge hoja. Hoja yangu ni kwamba Mheshimiwa Rais, sikiliza watu wanavyosema, kama ambavyo Rais Nyerere alishawahi kusema kwamba sikilizeni wananchi wanasema nini juu ya taifa lao. Usizibe masikio Mheshimiwa Rais, wewe unajua Ali Kibao amekufa na ulisema mwenyewe. Kwa nini mpaka leo majibu hayapo? Vitu vya msingi tu vya kawaida kabisa ambayo yani wewe sasa kwa nini usitulizishe, utupe majibu sahihi? Kwa nini unataka kutuburuza? Mimi nasema hivi, actually sawa, vurugu sio kazi nzuri, lakini mimi nasema nimesha kuwahi kuona spika wa bunge mstaafu wa kwetu aliosema kwamba mkitaka katiba mpya bila vurugu mtasubiri sana. Ni kweli, naona sasa mimi nilikuwa simuamini na nilikuwa nimekataa hiyo. Kwa nini nilikataa? Kwa sababu ya historia ya nchi yetu, kwamba nchi yetu ndio ilipigania uhuru wa nchi nyingi kusini mwa Afrika. Na niliamini kwamba kama ambavyo tulipigania uhuru wa nchi nyingi, basi tungeweza kutumia hekima ya kuacha ulafi wa madaraka, kutengeneza system ya kifamilia kwenye nchi, ya kutengeneza royal families. Tukarudi tu huko, kaa chini kama taifa, tukajenga principle ya kuendelea kuwa 100 of years coming, Tanzania iwe na amani hii ambayo tulikuwa nayo. Kwa sababu sasa hivi hatuna amani, actually hatuna amani. Mimi sina amani, sina amani kabisa. Kunusurika, kutekwa kila saa, hakuna amani. Na mimi niseme tu jambo moja la msingi sana. Mheshimiwa Rais, vurugu inakuja kwa kuandaliwa na mamlaka na kuandaliwa na serikali iliyopo madarakani. Serikali yako ndio inaandaa vurugu mbaya sana ndani ya taifa letu. Sipendi vurugu kwa sababu mimi nimeangalia leo usiku, nimeangalia nchi ya Nepal ile ya nani, imeanza zero, imerudi zero. Hakuna hospitali, hakuna maji, hakuna kila kitu. Actually hatupendi kufika huko tunakofika, lakini je, kama unaziba masikio hutaki kutusikiliza, sasa si tufanyaje Mheshimiwa Rais? Yaani sisi hatuna bunduki, hatuna chochote Mheshimiwa Rais. Tunasema tu, na kitu tunachobakiwa nayo ni kutoa uhai wetu kupeleka barabarani tukapigwe tufe. Ndio kitu kilichobaki. Ukiona sisi tunataka kutoa maisha yetu kupeleka barabarani tufe, ni kwa sababu ndio mbinu pekee tuliyobakiwa nayo, hatuna nyingine Mheshimiwa Rais. Kwa nini usitusikilize? Kwa nini uzibe masikio? Hii nchi sio yako tu, ni ya kwetu sisi wote Mheshimiwa Rais. Sasa hivi kwenye mkutano wa CCM unawaleta watu wachache mbele wanaokupigia makofi, huko umma ya wale walioletwa wengine hata wako kimya kabisa. Nina video nyingi sana ambayo inakagua mikutano zako Mheshimiwa Rais. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais, taifa letu mnaandaa mikakati mibaya sana ya kutumbukiza taifa letu kwenye janga. Nyie ndio mnaandaa, historia ndio inaandaa maumivu ya kupeleka kwenye machafuko.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na naamini kwamba hii utafanyia kazi Mheshimiwa.